Hawa ni mashabiki wa Yanga baada ya safari ndefu kutoka jijini Dar es Salaam. Ni wanachama pia ni mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans kutoka tawi la Yanga Mwanza mjini.
Tawi la Yanga Mwanza.
Tuko hapa kuzungumza nao mawili matatu. Ni safari yao ilikuwaje na nini matarajio yao mara baada ya safari hiyo. Brother, mambo vipi?
Salama. Kabale.
Salama salama. Unaitwa nani na ni mwanachama wa Yanga? Tungependa kujua.
Mimi naitwa Avi Tibake, mwanachama wa Yanga wa tawi la Mwanza mjini, au ukipenda muite mzee wa kuanikiza.
Umechoka kweli kweli, pole na safari.
Asante sana, ndo tumefika sasa hivi.
Safari yenu ilikuwa na mafanikio na mmeshinda mabao mawili, lakini wapinzani wanasema kwa kadri mlivyojinadi mngepigwa msingekaa vizuri.
Hapana, game ilikuwa nzuri, wao wamekuja wamekamia, waona kama wanaweza ukalipa kisasi. Sisi ilikuwa tunatafuta pointi tatu na pointi tatu zetu tumezipata. Ina maana mnyama tumemfunga home and away, tumefungwa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo chukua, tunataka hicho kitu, hatukutaka sijui goli ngapi wala nini, tulitaka ushindi.
Ushindi, wanasema ushindi wa 2-1 kwa wao sio ushindi mkubwa. Almanusura mponee chupri chupri.
Aggregate inaonyesha home and away inaonyesha bao 7-2, sijui hapo wanataka ushindi wa namna gani? 7-2 bado wanasema ni goli chache.
Wanadai kwamba ligi hainaga aggregate, ni mzunguko tu, ukishinda umeshinda.
Ndio maana niko mbele kwa magoli, niko mbele kwa point.
Lakini wao wanasema mmeshinda kwao, lakini mna mechi dhidi ya Mashujaa. Mnaizungumziaje hii ambayo mtacheza Kigoma?
Mechi dhidi ya Mashujaa tushapanga safari hapa, kila mtu anajua. Ina maana tunatoka hapa tarehe 7 kwenda kuwakabili wale Mashujaa. Tushajiandaa sisi hawa tawi la Yanga Mwanza mjini huwa alishindwi. Yaani vijana sasa hivi kila mtu pesa yake ishawekwa, ina maana tarehe 7 tunanyanyua ngoma, tunaenda Kigoma kuwakabili hao Mashujaa.
Naamini mnaweza mkatoka na matokeo katika dimba la Lake Tanganyika.
Kiufundi, kimazoezi ambayo mwalimu ameyafanya, anatuhakikisha tunaenda kushinda. Unajua Yanga huwa hajigambi, yenyewe inaenda kufanya vitu kwa vitendo, huwa haipigi kelele wala haifanyi nini. Wale Mashujaa tunaenda kukutana nao, tutacheza mchezo mzuri na washabiki waje kwa wingi, tutawapa burudani.
Na Mashujaa siku za hivi karibuni wamekuwa bora katika uwanja wao wa nyumbani. Mnaweza mkatoka na pointi 3 ama sare mnategemea kupata kwao.
Mashujaa hajawa bora kwa sababu wamepanda msimu huu, timu ikienda pale anaenda kung'ang'ania. Ndio kama Simba alivyokuwa anasema kwamba hawajawahi yeye hawezi akafungwa nyumbani na ugenini, lakini uliona kilichotokea. Football haitaki kukalili. Tunaenda kuwaonyesha mpira pale na kuwafungia pale pale nyumbani Lake Tanganyika pale.
Ule uwanja wao wa Lake Tanganyika ni uwanja bora kwao, ndio maana nakwambia kwamba wanaweza wakang'ang'ania na nyie pia wananchi.
Haina shida, football ni mchezo wa makosa, lakini ninavyomwamini mwalimu wangu Gamondi atapanga yeye huwa ni mzee wa kusurprise. Kikosi kilichocheza kuanzia kwa Mamelodi kuja kucheza na Simba kwenda kucheza na Mashujaa ni kikosi ambacho kitakuwa kingine, kwa sababu Yanga kila mchezaji ana nafasi ya kucheza. Kwa hiyo wao Mashujaa wajiandae. Kama wamezoea kwamba anayefika pale Lake Tanganyika huwa achomoki, sasa Yanga anaenda kupata point pale.